Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na mtu wa Mungu, leo tuna topic nzuri ambayo nimeiandaa kwa ajili yako, na leo tunaenda kuangalia mambo 7 yatakufanya usiumwe milele na uwe mwenye afya. Haya mambo 7 ukiyazingatia yatakufanya usiumwe milele na uwe mwenye afya. Ukisoma kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, wa 4, wa 5, maandiko yanasema hivi kwamba akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako arejezwa kama tai. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa, kama ni magonjwa na chochote kile kibaya. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 118:17 anakuambia sitokufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Kumbuka Yesu ni mponyaji, na ndo maana wengi walioenda kwake na magonjwa wote aliwaponya. Ukisoma kwenye vitabu vya Mathayo, vitabu vya Marko na vitabu vya Luka, vitabu hivyo vimeonyesha jinsi Yesu alipokuwa anafanya, na kitabu hata cha Yohana. Sasa leo nataka nikufundishe mambo ya msingi ya kuzingatia. Watu wengi hapa duniani, kila tunapopitia changamoto, maumivu, mateso, tumekuwa tukiconnect moja kwa moja na nguvu za giza kwamba tumelogwa. Ndio maana watu wengi tumekuwa tukitengeneza maumivu na mateso sugu kwenye maisha kwa sababu ya kutozingatia vitu vya msingi ambavyo vingeweza kutujengeka. Kumbuka kipindi cha Yesu, si kila wote kwamba alikuwa anawaponya kimeujiza, bali kuna wengine walikuwa pia wanaenda hospitali. Kumbuka mwanafunzi wake Luka, na yeye pia amini Luka, yeye alikuwa moja kwa moja ni daktari. Kwa hiyo tunaona kipindi cha Yesu walikuwepo pia madaktari, wao walikuwa pia wanaendelea na kazi zao. Sasa leo nataka tutoe mentality kubwa ya Wakristo wengi kwamba tunapopitia changamoto huwa tunaenda kihisia zaidi na kiimani baada ya kuanza kucheki afya zetu. Unapokuwa umepitia changamoto, baada ya kuanza kukimbilia kuomba, omba, lakini chukua hatua ya kiimani ya kwenda hospitali. Kuna watu leo wengi wamepoteza uhai wao kwa sababu wanahisi nikishakuwa Mkristo, nikishamwamini Yesu, basi nisiende hospitali wala kutibiwa. Hapana, tumia hekima kwa sababu Mungu alitupa hekima. Yesu ni mponyaji, lakini Yesu anahitaji utumie hekima, kwa sababu ukisoma Hosea 4:6 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna watu leo wamekufa si kwa sababu wangekufa, bali waliweza kuamini kwamba ugonjwa wao mpaka waombewe makanisani. Baada ya kuchukua hatua stahiki wakajitibu, leo wamepoteza uhai. Kwa hiyo Mungu atakuangamiza tu usipochukua uamuzi sahihi na kutafuta hekima zaidi kuliko kwenda na hisia kiroho. Kwa hiyo mambo ya rohoni hayahitaji hisia, yanahitaji ufahamu na maarifa, na Mungu anataka nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili usiumwe, ili ufanikiwe na usiumwe na kushambuliwa na magonjwa, zingatia haya, kwa sababu haya yatakufanya uwe na afya milele. Cha kwanza, zingatia maombi, neno la Mungu, utakatifu. Lakini pia zingatia kumjua zaidi Mungu, kutembea na Yesu Kristo na kutembea na Roho Mtakatifu 100%. Kwa sababu gani haya nakwambia? Neno la Mungu ni taa, ni uzima, ni njia, ni uponyaji. Ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia 1 mpaka 10, anakwambia neno la Mungu ni uzima. Lakini pia ukisoma Waefeso sura ya 6:10 mpaka 20, anakwambia neno la Mungu ni upanga. Ina maana kama ni upanga utaondoa kila chochote. Lakini pia anakwambia imani ni ngao, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Lakini pia lazima tujue kwamba yeyote atakayemwamini Yesu Kristo na kufata kila anachokisema, ina maana atakula vitu vya kufisha hatokufa, atakanyaga nyoka na hatodhurika. Ina maana chochote kile kibaya Hakitoweza kumdhuru. Lakini pia kusoma kitabu cha Ayubu 22:21 anakwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini Mithali inasema kwamba mpe Mungu moyo wako, maana ndipo zinapotoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo ili uweze kupata uzima hapa duniani, uhai, lazima umjue Mungu. Lakini pia Yesu akasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, bali Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe na tele. Kwa hiyo mimi ninachokuwa na kushauri, lazima utembee katika maombi, katika utakatifu. Ndio maana pia maandiko yanasema kwamba ombeni utapewa, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Lakini pia maandiko yanasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kumbe tusipotenda dhambi, ina maana magonjwa, mauti, mateso, changamoto, vikwazo havitoweza kutudhuru. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha baada ya kumpenda Mungu kama namba moja kwenye maisha yake na kumpenda jirani yake kama nafsi yako, kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Cha pili, zingatia vyakula vinavyozingatia mlo kamili. Kuna Wakristo wengi hatuli vyakula kulingana na mlo kamili, hatuli protein, hatuli vitamin, hatuli carbohydrates, hatuli minerals, hatuli starch, hatuli viungo ambavyo vina minerals mbalimbali. Leo nataka anza kula matunda, anza kula carbohydrates, anza kula vyakula ambavyo ni viungo vile mdalasini, iliki, tangawizi, lamba asali. Kula vyakula ambavyo vitakutengenezea kinga ya mwili, vitakavyoweza kutengeneza ili magonjwa yasiweze kushambulia. Lakini kitu cha tatu, zingatia kufanya mazoezi. Wakristo wengi hatuna muda wa kufanya physical exercise, hatufanyi mazoezi. Lifestyle yetu ipo dormant, ipo dormant, huwa hatufanyi mazoezi. Kumbuka una seli ndani yako, una tishu ndani yako, una organi ndani yako, una system ndani yako. Mwili wako, ili seli zizalishwe zile zinazokuwa zinakufa, zinahitaji zigenerate upya. Unapokuwa unafanya mazoezi, ina maana unaondoa kila sumu, unafanya damu iweze kusambaa vizuri kwenye mishipa yako, ina maana oxygen iweze kusambaa vizuri, misuli isiweze kukakamaa, lakini seli zilizokufa ziweze kuondoka na kuzalishwa upya. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa wazee, watu wengi tunashambuliwa magonjwa ya moyo, watu wengi tuna stress hapa duniani, watu wengi tunaishi maisha yasiyofaa kwa sababu hatufanyi mazoezi. Kuna watu leo wanalipa mamilioni ya pesa kwenye mahospitali kwa ajili ya kufanyishwa mazoezi. Kwa nini usianze leo? Wewe na mke wako, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, hata kama hujaoa, anza kufanya mazoezi. Hata kama hujaolewa, ni kijana, jifunze kufanya mazoezi. Lakini kitu cha nne, lazima ujifunze kumanage stress, msongo wa mawazo, wasiwasi na woga. Kuna mtaalamu mmoja na mwandishi mkubwa, yeye anaitwa Kennedy, alikuwa ni rais wa Marekani, anakwambia kitu cha kwanza cha kuogopa ni woga mwenyewe. Lakini pia Martin Luther King alisema tusiogope. Lakini pia maandiko na matakatifu pia yanasema, ukisoma kitabu cha Joshua 1 kuanzia 1 mpaka ile 9, anakwambia usiogope, maana si mimi niliyekwambia uwe shujaa na moyo wa ujasiri, kwa sababu nitakuongoza, nitakufanikisha. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kutoka 23:23, Mungu anatuasa kwamba tuwe majasiri, kwani atatanguliza malaika wake watangulie mbele yetu. Lakini kitu cha tano, lazima tuishi na watu kwa akili na kwa hekima kwenye mahusiano, kijamii, lakini pia kwenye kazi. Watu wengi kwa sababu ya kuishi na watu vibaya na kutengeneza mahusiano yasiyofaa, leo tumehudhurika. Kuna watu leo wameuawa na watu wao wa karibu, ndugu, jamaa, marafiki. Lakini sita, lazima tuwe na maono, tuwe na ndoto na tutimize mapenzi ya Mungu. Maana Mithali inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unapokuwa hauna maarifa unaangamia, Hosea 4:6. Lakini pasipo maono watu wangu hushindwa kujizuia. Lakini saba, lazima tupate muda wa kupumzika, tupate muda wa kulala na kupumzika. Tulale tupumzike. Kumbuka tunapolala tukapumzika, tunafanya seli zizalishwe na tuishi maisha ya furaha. Leo tafuta Vitabu vyetu vitakuelekeza, vitakufundisha, lakini pia tunakupenda na Yesu anakupenda kuliko chochote hapa duniani. Thank you in Jesus name.